Naam, hapo awali Ziwa Nakuru lilijulikana zaidi kama kivutio cha utalii, lakini sasa limegeuka kuwa kitovu cha uvuvi kinachostawi. Samaki wanaovuliwa katika ziwa hilo wakisambazwa katika masoko mbalimbali kote nchini. Wahusika katika biashara hiyo wanatilia shaka ripoti za utafiti kwamba samaki wa Ziwa Nakuru si salama kwa afya na binadamu, wakisema kwamba ni njama tu ya kuhujumu kitega uchumi chao. Badala yake, baadhi ya wakazi sasa wanaitaka serikali kutafuta njia mbadala za kutumia samaki hao badala ya kuweka marufuku ya jumla kwa uvuvi huo. Mwanahabari wetu Ken Geshuhi ana mengi zaidi.
Ziwa Nakuru limekuwa kivutio maarufu cha utalii. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni limegeuka kuwa kitovu cha uvuvi unaostawi. Licha ya marufuku ya serikali dhidi ya shughuli za uvuvi katika ziwa hilo, pamoja na ilani kwamba samaki wake sio salama kwa afya ya binadamu, biashara hiyo inaendelea kushamiri.
Hapa ni first floor sasa.
Kila uchao kiwango cha maji ziwani chaongezeka na kuingilia mashamba ya watu binafsi, hatua inayotatiza juhudi za maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS kupambana na uvuvi huo. Uvuvi wa mchana sasa ukifanyika nje ya mipaka ya awali ya mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru.
Hizi ni ploti za watu zote zimejaa huku hivi. Hii ni plot ya mpaka kuna kaburi za watu zimekunywa na maji huku hivi.
We are not fishing on the waters in the park, but the waters in our lands. The rangers are the people who come to terrorize us in our lands. Yeah, Sisi, it's not our problem that our lands were submerged.
Hapa uvuvi unahusisha watu wa jinsia na umri wote, wanawake, wanaume na vijana wote wakitegemea biashara hii kwa riziki ya kila siku.
Usichukue maji ulinganishe na bwana. Hii maji imesaidia masingle mother. Hii maji ndio inanilipia nyumba. Hii maji inanisomeshea watoto. Hii maji inafanya watoto wangu wakule. Unaona hii maji imeshinda vile mtu angeenda kujiuza. Utakuja utafute kako kamia kako, upelekee watoto wafanye nini? Wakule.
Generation ya saa hii unaenda unaoleka, unakuta vituko zenye ziko hapo, unaona huwezi kaa. Sasa kuingia kwa hii maji at least unaweza pata 200, unaweza toka na 500 yako na ukuje ukae na watoto na uwalee.
Wakazi wanasema uhalifu uliokuwa umekithiri katika eneo hili umepungua kutokana na biashara ya uvuvi inayowashughulisha vijana wasio na ajira majini.
Ruto, Ruto, tusikie mzee. Sini watoto wako baba yangu, usituachirie.
Naomba watusaidie tukuje tupate tu ya kumuma. Vijana tunaamboka.
Achia vijana sijui watoke kwa kitu huku tutakuwa waizi. Tutakuja kuwaibia huko hivyo nje. Kama tukue ma confirm.
Hii ndio maisha yetu. Mnataka tukula wapi? Mnataka tukula wapi? Ama basi tu vijana wangapi wameacha uwizi, wameacha kila kitu, hii ndio kazi.
Ripoti ya NEMA ilidokeza kuwa maji yanayoongezeka yalikuwa yanazidi kuwa salama kwa samaki, ila utafiti wa Aprili mwaka huu ulioagizwa na Seneti na kutekelezwa na Huduma ya Uvuvi ya Kenya ulitoa taswira tofauti. Watafiti waligundua viwango vya juu vya madini hatari ambayo yanaweza kusababisha magonjwa kama saratani baada ya muda. Hata hivyo, wakazi wanalalamikia kutohusishwa kwenye utafiti huo.
Wanaokuja kusema ni mbaya, kwa nini wakati wanakuja kuziangalia huwa hawatuambii ili tushirikiane nao?
It was supposed to be participatory. But unfortunately, in this expectation for it to be participatory was not achieved. And so back in the Senate last week, that report was shelved again until a new report is done.
Na kama ilivyokuwa kwa ripoti zilizotangulia, wakazi wameipuuza ripoti hiyo wakidai huenda ilitayarishwa kwa lengo la kulinda uvuvi katika maziwa mengine.
Saying that fish is illegal or toxic fish, that is a mind game. There's no toxic fish.
Hakujakuwa na any reported case ya kusema ya kwamba tumeona dalili ya ugonjwa fulani ambaye imetokana na huyu samaki.
Na kama kuna mtu amekuwa affected na hii samaki, wangetuletea tumuone, tumujue ni wa hii lake ama ni wa wapi, mwenye amepimwa akapatikana kwamba amekula hii samaki na akaathirika.
Baadhi ya wakazi sasa wanaitaka serikali kutafuta njia mbadala za kunufaika na samaki hao badala ya kuweka marufuku ya jumla kwa uvuvi.
As much as the government, they are saying that this fish is not good for human consumption, this fish doesn't have necessarily to be for human consumption. There are so many innovative ways of Dealing with this fish. This fish, a community, maybe county government or the community themselves, they can come together. They build a factory where they can even make such dog meals.
Huku mjadala kuhusu usalama wa samaki wa Ziwa Nakuru ukiendelea, wakazi wanakabiliwa na chaguo ngumu kati ya onyo la kiafya na kujikimu kimaisha. Ken Gachuhi, KTN.